Daktari maarufu wa Plastic Surgery mjini Beverly Hills ambaye anafahamika kwa jina la RonaldMoy ameweza kufariki dunia kutokana na matatizo ambayo pia aliweza kujitokeza mara baada ya yeye pia mwenyewe kuweza kufanyiwa upasuaji wa shingo. Ameweza kufariki akiwa na umri wa miaka 68. Huyu daktari bwana alikuwa ni mtaalamu kabisa wa kuweza kufanya masuala mazima ya surgery katika miili ya binadamu na vitu kibao. So na yeye pia ameweza kufanyiwa upasuaji wa shingo na kuweza kufariki. RonaldMoy ni daktari mashuhuri wa upasuaji katika kikundi cha Moy ambacho kinafahamika kwa jina la Fincher Chipps Facial Plastic and Dermatology ambacho kilichopo huko North Rodeo Drive bana huko Beverly Hills. Aliweza kufariki dunia tarehe 23 Juni akiwa hospitalini kutokana na matatizo ya upasuaji wa shingo kulingana na tovuti ya mchunguzi wa vifo vya kaunti ya Los Angeles. So mshikaji aliweza kufariki tarehe 23, lakini taarifa zake zimeamuliwa kuweza kutolewa siku hii ya leo kutokana na sababu ambazo huwa zinakuwa nje na uwezo, lakini pia kutokana na sababu zingine tofauti tofauti. Kuna baadhi ya vifo vya watu wengi pia huwa wanaweza kuficha kidogo. So jamaa aliweza kufariki tarehe 23 mwezi wa 6, lakini taarifa ya kifo chake kimekuja kutangazwa siku hii ya leo, ambapo pia mchunguzi wa kaunti ya Los Angeles kutokea huko bana nchini Marekani. Sasa Moy alikuwa ni mtaalamu au ana taaluma ya juu sana, akiwa amewahi kuwa rais wa American Academy of Dermatology, American Society of Dermatologic Surgery na American Board of Facial Cosmetic Surgery. Pia alikuwa profesa katika shule ya tiba ya David Geffen katika chuo kikuu cha UCLA. Mbali na mbinu za kawaida za upasuaji wa uso na plastic, Moy alikuwa ni mtaalamu wa upasuaji wa Mohs micrographic ambao pia ni mchakato makini na wa hatua na hatua kubwa kabisa kuweza kutibua au kuweza kutibu vidonda vya saratani ya ngozi kulingana na Joints Hips Medicine. Bana, maneno ya kidaktari yamekuwa ni mengi sana mpaka kwa hiyo utakuwa unajiuliza sana. So na kuweza mpaka sasa hivi pia ameweza kufikia wakati wa kifo chake ambapo umauti umeweza kumkuta. Moy alikuwa tayari amekwisha kufanya zaidi ya upasuaji 30,000. Mpaka umauti umeweza kumkuta. Surgery ambazo amekwisha kuwafanyia watu, upasuaji nyingi sana ambazo amekuwa amezifanyia watu zimeweza kufika takribani watu 30,000. So kifo chake kimeweza kumkuta katika mazingira fulani ambayo pia na yeye alikuwa anaweza kufanyiwa upasuaji wa shingo. Ana umri wa miaka 68, ameweza kufa tarehe 23 na siku ya leo wameweza kutoa taarifa yake. Ameweza kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, kama alishawahi kuwa rais wa American Academy of Dermatology pia kama nilivyokuambia hapo nyuma, lakini pia ameshafanya kazi na American Society of Dermatology Surgeons, na nani ya mwisho kabisa ilikuwa ni American Board of Facial Cosmetic Surgery. Bila kusahau pia amekuwa ni mwalimu mkuu wa chuo cha UCLA ambacho kinapatikana kule nchini Marekani. Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma.